Mtazamaji, karibu tena katika channel ya Douglas Ministry, na leo nataka nikukaribishe niongee kidogo tu kwa ufupi kuhusu utangulizi wa mtiririko wa somo ambalo naenda kulianza. Ijapo huko nyuma nilikushagusia sehemu, lakini leo nataka niweke tu utangulizi rahisi kama kukuandaa kwa moyo wako na kwa fikra zako kwa jambo ambalo tutakwenda kujifunza. Nilikuwa nawaza siku nyingi sana nikimwomba, wakati namuomba Mungu kuhusiana na somo hili. Najua ni somo pana sana, somo linalohusu imani, na ni somo ambalo ninaamini ni muhimu sana kujifunza kwa sababu moja kubwa. Neno la Mungu linasema kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kwa maana hiyo basi, ukishindwa kumpendeza Mungu, ina maana basi maisha yako ya Kikristo yatakuwa katika taabu, katika shida, kwa sababu njia mojawapo ya kwenda mbinguni na kufanikiwa katika maisha ya wokovu na Mungu ni kumpendeza Mungu. Kwa hiyo ndio maana nikaona hili somo bado ni muhimu sana, na ninamshukuru Mungu. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, mwinjilisti na mchungaji, aliniandikia comment akasema kwamba anabarikiwa na mafundisho yangu na hususan somo la imani. Kwa ile ikawa kama ni uthibitisho ya kwamba niendelee kuongelea somo hilo kwa kina zaidi. Kwa hiyo leo ni kama natoa tu utangulizi na naenda polepole ili nikuchukue taratibu nikuweke katika nani. Unajua somo neno la imani. Imani mimi ningeweza kuigawa kwenye mafungu makuu mawili. Kuna imani ambayo tunakuwa nayo katika maisha kwa ujumla kwa vitu mbalimbali, na pia kuna imani ambayo inaweka msingi wake katika neno la Mungu au Biblia. Kwa mfano, unapokwenda labda umeingia hotelini, umekuta viti vipo hotelini pale, unataka kula labda chakula cha mchana au cha jioni. Ukifika wala bila kufikiri, unafika tu unavuta kitu unakaa na unakikalia kile kiti bila ya kukitingisha chingisha, kukiminya kama kuona kina uimara fulani wa kubeba uzito wako. Unakuwa pale umetekeleza kitendo cha imani. Umekuwa na imani kwamba kile kiti kitaweza kukubeba wewe na uzito wako, ndio maana ukakaa bila kufikiri. Unaweza ukaona pia imani ipo katika karibu kila sehemu ya maisha. Hata mimi hapa ninapoongea sikuoni wewe mtazamaji, lakini ninaongea kwa imani ya kwamba nitakapo itayarisha hii video na kuituma kwenye mtandao itakufikia na utaiona. Kwa hapa pia natumia imani, lakini hii ni imani ya kawaida ambayo iko kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ya kwamba tunaenda kwa imani. Umeenda hata kwenye barabara, umeendesha gari, umekuta taa nyekundu, kijani na sijui ni manjano au rangi ya machungwa. Unapofika pale, ile taa inapokuonyesha sasa ni kijani, unaweza kwenda. Unaenda kwa imani kwamba wale wa upande mwingine wameonyeshwa taa nyekundu kwamba hawawezi kwenda. Kwa hiyo unakatiza, labda tu atokee mtu aipuuzie hiyo taa ya upande wake, inaweza ikatokea ajali. Kwa hiyo kwa imani unaenda bila kujua yule mwingine ameona taa rangi gani. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta imani ipo katika vitu vingi sana. Imani ipo katika kutembea pia. Unapopiga hatua unaamini kwamba miguu yako itakubeba, kwa hiyo unakwenda kwa imani. Kwa hiyo unaweza kuona karibu kila kitu tunaenda kwa imani. Unafanya kazi, umeahidiwa mshahara mwisho wa mwezi, unafanya kwa furaha na kwa moyo, ukijua mwisho wa mwezi unapata cheki yako. Hiyo pia ni imani. Na kwa hiyo basi kuna hiyo ya kawaida ambayo kwa kweli ipo katika vitu vingi sana. Mwanadamu kwa asili ameumbiwa imani. Changamoto inakuja pale penye kumwamini Mungu. Unajua kwa nini inakuwa changamoto kubwa? Kwa sababu kuna adui anayepinga wewe usifanikiwe Kuenenda na Mungu katika maisha yako ya Kikristo, kwa sababu anajua ukifanikiwa ni pigo kwake yeye. Sasa kwa sababu kuna upinzani, ndio maana inakuwa ni ngumu sana kumwamini Mungu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, mimi naamini inakuwa ngumu sana kumwamini Mungu na ahadi zake kwa sababu haonekani kwa macho haya ya nyama. Na kwa mfano hata ngoja tu nichukue chupa kama hii hapa. Unaona chupa kama hii? Nimekuwa nikiuliza watu mara nyingi, je, hii chupa imejaa au iko tupu? Basi wengi wamekuwa wakijibu wakisema iko nusu. Haijajaa, iko nusu, ina maji nusu na iko nusu tupu. Nikawaambia hapana, hii chupa imejaa. Na watu wakawa wanashangaa. Nikawaambia imejaa kwa sababu gani? Hii sehemu unayoona hii ni maji, na hii sehemu iliyobaki ya juu hii ipo hewa. Kuna hewa ndani ipo, kama ni ya oxygen au ni ya carbon dioxide sijui, lakini kuna hewa humu ndani. Ingekuwa hamna, hii chupa ingebonyea kabisa kwa maana kuwa kuna vacuum. Kwa hiyo hapa hii chupa imejaa, kuna maji nusu na kuna hewa nusu. Lakini unajua kwa nini wanasema imejaa iko nusu? Kwa sababu hewa hawaioni, lakini maji wanayaona. Ni rahisi kuamini kwamba yapo, lakini hewa kwa kuwa haionekani, basi mtu anaona kama ni patupu. Na ndivyo kwa Mungu ilivyo hivyo hivyo, kwamba kwa kuwa Mungu hatumuoni, watu wengi inakuwa kidogo ngumu kuamini. Lakini ni rahisi kama angeahidiwa na mume wake, basi kwa sababu anamuona ni rahisi kuamini. Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo sababu pia ya pili, mimi naamini ya kwamba kwa kuwa watu wengine hawamuoni Mungu, inakuwa saa ingine wanatia hata mashaka, hivi yupo kweli? Kwa sababu ikiwa hata tu Yohana Mbatizaji yeye alimuona Yesu, na hata katika kwenye ubatizo wa maji alikuwa na Yesu akambatiza, lakini alipopata adha akauliza, hebu nendeni mkaulize, huyu ndio yule Yesu tuliyemtazamia au ni mwingi au si yeye? Kwa nini? Kwa sababu adha zilimuingia, akawa na mashaka. Yeye alimuona kwa macho ya nyama, lakini bado alikuwa na mashaka. Kwa hiyo unaweza ukaona na hata Tomaso naye vile vile alipomwambia Yesu amefufuka, akasema siamini mpaka niguse, nipapase, niguse makovu yake mikononi, nimshike mikono nione kweli ndiye. Na baada ya pale Yesu kumthibitishia akasema, wewe umeamini kwa kuwa umeona, heri waaminio pasipo kuona. Unajua nini maana ya heri waaminio pasipo kuona? Kwenye Biblia, heri waaminio, unapoona neno heri au blessed, heri waaminio, heri pale ina maana kwamba wana baraka kiasi cha kuonewa wivu watu wa jinsi ile. Kwa hiyo heri yule anayeamini pasipo kuona. Unaona? Kwa hiyo sisi tupo katika wakati mzuri tunapoamini bila kuona. Sisi tuna ubora ule zaidi, tunabarikiwa zaidi hata kuliko anayeona. Kwa hilo lisio ni kikwazo kwako kwamba kwa kuwa simuoni Mungu kwa macho ya nyama inakuwa ngumu kuamini. Sasa leo nataka tu niweke msingi mwepesi tu, msingi tu mdogo kwa wenye nguvu, kwa maana ya nini? Tunapoanza somo la imani tujue ni nini. Kwanza Biblia inasema katika Waebrania kwamba imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bayana yani ni ukweli, ni uhalisia wa jambo lisiloonekana. Kwa hiyo tunajua kwamba tunapomwamini Mungu ametuahidi, kwa sababu imani mimi nataka kuiongelea leo ni ile inayoweka ahadi, inayotegemea ahadi ya neno la Mungu, kutoka kwenye neno la Mungu, Biblia Takatifu. Sasa leo nataka kuweka vitu viwili. Kwanza tuangalie sifa ya ahadi ya Mungu, alafu sifa ya mtoa ahadi ambaye ni Mungu mwenyewe. Hizo sifa mbili ndizo ambazo nataka kwenda kuziongelea kulingana kuhusiana na imani. Kwa sababu mimi naamini hivi, imani inahitaji haya mambo mawili makuu kuwa thabiti kwako, yani wewe kuiona ni rahisi kuamini ukiwa na mambo haya mawili makuu. La kwanza, je, neno la Mungu ni la kuaminika?
Kama umefuatilia video zangu, nimewahi kuongea somo linalosema sifa za neno la Mungu. Na moja hapo ya sifa ya neno la Mungu tuliona kwamba neno la Mungu ni thabiti. Biblia inasema neno la Mungu, rudi angalia zile video zangu, inasema kwamba neno la Mungu lasimama imara mbinguni hata milele. Na ile andiko lingine tunalifahamu pia wengi linalosema kwamba mbingu na nchi zitapita lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hiyo tunajua neno la Mungu ni thabiti. Na mahali pengine neno la Mungu linasema, katika video nimeongea ya kwamba neno la Mungu limesafishwa mara 7. Na tukasema namba 7 ni namba ya ukamilifu katika Biblia. Moja hapo yana maana namba 7 ni namba ya ukamilifu katika Biblia. Kwa hiyo ina maana neno la Mungu limesafishwa kwa ukamilifu wote. Halina shida, halina mapungufu. Li hai, tena lina nguvu kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Kwa hiyo kwa habari ya neno au ahadi ya Mungu haina mashaka, haina shida. Kama kutatokea shida itakuwa ni kwetu. Mapungufu yatakuwa kwetu, sio kwenye neno la Mungu. Ukishakubaliana na hilo itakuwa rahisi sana kuamini. Sababu utakapoona mambo hayatendeki, utarudi tena. Wajenzi wanasema kwenye drawing board, yani kwenye kuchora ramani, uangalie ni wapi ramani irekebishwe au ilikosewa. Tutarudi kwenye neno la Mungu tuangalie ni wapi ninapungukiwa, kwa nini hili jambo halitoke. Je, ni mapenzi ya Mungu? Je, ninatafuta kwa sababu tu ya kujiinua na si kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu na kumtukuza Mungu? Je, ninafanya tu kwa sababu ya wivu, nishindane na jirani amenunua gari kubwa na mimi nataka gari kubwa? Je, ninafanya kwa imani, ukiri wangu unaoana na ninachoamini? Au ninaamini kimoja ninakiri kinyume? Kwa sababu ukisoma katika Warumi 10:10 inasema kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Kwa moyo unaamini. Kwanza hapo tunajifunza kitu, tunapoamini tunaamini kwa moyo, si kwa akili. Akili inaweza kuwa inapinga, ina mashaka, lakini moyo wako kama utashikilia ile ahadi na kuamini, utashangaa jibu litapatikana. Unaona, eh? Kwa moyo inasema mtu huamini hata kupata haki. Haki ya nini? Ya kukipata kile unachokiamini. Na afu una ukiri wako lazima uane na unachoamini, na unavyoendelea kukiri kile unachokiamini, unavyoendelea kukiri kile unachokiamini, unavyoendelea kukiri kile unachokiamini, hatimaye unapata wokovu. Kwa maana ya kwamba unapata deliverance au unafunguliwa kutokana na lile hitaji. Sasa wengi tunaamini kwa moyo, wengine kwa akili, halafu hatukiri. Kwa hiyo hatupati haki ya kupata kile kitu. Yaani hatupati uokovu au kukombolewa katika kile kitu. Kuamini kwamba Mungu alivyosema ni kweli na ndivyo, unaweka tarajio lako pale. Hiyo ni sehemu A tu. Sehemu B inasema kwa moyo, kwa kukiri. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo hapo tunaona neno la Mungu halina shida. Hiyo ni hatua ya kwanza, msingi wa kwanza ambao naweka, tutasimama nao tunavyoendelea huko mbele. Pili, mtu mmoja alisema hivi, na mimi nakubaliana naye, kwamba imani inakuwa ina nguvu sana zaidi kutegemeana na je, yule mtu aliyeahidi ni mtu wa kuaminika? Kwa sababu ni jambo moja kuahidiwa, alafu jambo la pili ule mtu je, anaaminika naye ahidi? Na kuahidi mimi kwamba bwana, nitakukopesha, nitakusaidia milioni 1 au milioni 5 kwenye biashara yako, halafu kipato changu mimi hata kwa mwezi akifika hata 200,000, sina biashara ya magendo, sina hela nimeweka akiba. Nikikuahidi vile, hata wewe unakuwa na mashaka, kweli huyu mtu ameniambia neno la kwamba atanipa, lakini Mbona sioni kiuwezo kama anaweza kutekeleza? Au sifa yangu umeshasikia huko nyuma nimeahidi wengi na sikutekeleza, si mtu mkweli. Ile kuamini kwako wewe kutakuwa na mashaka. Sasa je, Mungu anasema nini kwa habari yake? Kwa hiyo tunaona neno lake, ameshasema mara nyingi tu kwamba neno lake litafanikiwa katika lile alilolituma, halitamrudia bure. His word shall prosper in whatsoever it has been sent to do. It shall not return unto him void. Halitamrudia tupu. Kwa hiyo neno lile, na mahali pengine anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Unaona, eh? Kwa hiyo sio tu kwamba lile neno ni la kuaminika, lakini Mungu analifuatilia ili apate kulitimiza. Sasa tunakuja, je, huyu aliyeahidi ni wa kuaminika? Ukisoma katika Hesabu mlango wa 13 mstari wa 29, nitasoma sehemu ya A tu ya kwanza ile. Neno la Mungu linasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Unaona, eh? Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kwa hiyo hapa tunajifunza ya kwamba Mungu anajipambanua yeye mwenyewe, ya kwamba yeye si kama wanadamu ambao anaweza akakuahidi kitu lakini baadaye akawa hakuwa amemaanisha, labda anataka kuondoe tu kwenye mjadala. Okay, nitakusaidia, nitakupatia bwana, wewe ni nani, nipe tu mwezi nitakutumia cheki. Lakini moyoni kabisa anajua huyu anakudanganya. Kwa hiyo wanadamu tuna udhaifu huo, unaweza tukafanya hivyo, lakini Mungu kamwe hadanganyi. Anasema yeye si kama wanadamu kwamba anaweza akadanganya. Kwa hiyo hii sifa ya pili ya Mungu inatufanya tukichukua na sifa ya kwanza ya neno lake kwamba ni kamilifu, halafu aliyeahidi ni mwaminifu, tunakuwa na imani ambayo ni thabiti zaidi katika Mungu. Kwa hiyo, na hata ukisoma Zaburi 33:10, neno la Mungu linasema neno la Mungu ni la kweli. Unaona, eh? Sifa mbili, neno la Mungu ni la kweli, halafu pia linasema na nini? Na Mungu ni Mungu ambaye ni wa kuaminika. Kwa hivyo vitu viwili mimi naona ni vitu muhimu sana ambavyo ukivijua kama Mkristo, somo la imani litakuwa rahisi sana kwa ahadi za Mungu. Tutaenda kujifunza mambo mengi katika ile eneo. Kwa kweli katika miaka hii zaidi ya 42 ambayo nimekuwa katika wokovu, kutembea na Mungu kwa maana ya kuishi katika neno lake na ahadi na miujiza mingi ambayo nimeona Mungu amenitendea kwenye maisha. Nimejifunza mambo mengi. Sisemi imani ni rahisi. Imani ni somo pana sana, somo gumu, lakini nimeamua kwamba nitalipitia hili tujifunze. Unaweza ukajiuliza sasa, huyu jamaa anafundisha nini kwenye mtandao, tunafundishwa makanisani? Lakini nataka nikuambie, mimi naamini Mungu alivyonipa moyo wa kufanya hii huduma, atanipa kona ambayo nitaingilia mafundisho ambayo hujawahi kusikia mengine kanisani. Kwa hiyo usipuuze tu kusema hii haina sababu, ibada ina nini. Kanisa ni sawa, mikutano ya uinjilisti na hii ni sawa. Mungu ana vyombo vingi na anaweza kutupa engo mbalimbali au kona mbalimbali za kuingilia katika somo lile lile moja. Kwa nataka nikutie moyo, tutakapoanza mtiririko wa hili somo la imani usikose hata mtiririko mmoja. Na kufikia hapo, nataka tu nikushukuru sana kwa kushiriki, kwa kutazama kipindi hiki. Nataka tu nikutie moyo ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe katika unaloamini, hata kama limechelewa. Amesema uwe mwaminifu hata kufa, naye atakupa taji ya uzima. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Hadi wakati mwingine, usisahau kulike na kusubscribe. Kwa heri.